Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Sheikh Muhammad Umar nikiunga mkono maoni yaliyotolewa na KEMNAC kupitia chairman wetu Sheikh Juma Ngao kwamba twampongeza Rais William Ruto kwa kukubali ushauri uliotolewa na KEMNAC kwamba aangalie mwegemeo wa kukaa pamoja na Mheshimiwa Raila, waangalie kwamba maslaha ya Wakenya yatakuwa namna gani, kwa sababu Kenya si ya mtu binafsi. Kenya ni ya watu, ni ya Wakenya. Kenya si ya mtu binafsi, Kenya ni ya Wakenya wote. Wana uhuru kuiangalia Kenya namna gani ingekwenda Kenya. Na wakati kulingamana na sharia, mtu amepewa cheo, kile ni cheo tu ambacho kama mtu amepewa, kama vile kuwa rais, kama vile kuwa makamu wa rais, kile ni cheo tu, kwa sababu wakati wowote anaweza kuchukua mtu mwingine. Ukiambiwa kwamba wewe ni rais, ukiambiwa wewe ni makamu wa rais, si rais wa akili za watu. Watu wana akili zingine, watu wana akili na urais ni kitu kingine. Sasa siku zote mtu kukaa pamoja na watu, hususan wale ambao kwamba kwa upande wa kuiendesha serikali mko pamoja, ni vizuri zaidi, sio kukataa kuangalia fikra za wenzako na kuchukua ushauri wa wenzako, ni makosa makubwa. Na wewe umeahidi rais kwamba wewe utawatendea Wakenya usawa na wataka Wakenya wapate haki zao kisawasawa. Sasa moja la Wakenya kupata usawa na kupata haki zao sawasawa ni wewe usikize maoni ya wenzako, akiwa mmoja ni Raila Odinga na wale walio pamoja, usikize ushauri wa pamoja kama sisi Wakenya, na sote ni Wakenya. Wewe utabakia ni rais, lakini kwa sababu umeahidi kwamba utakwenda sawa kuwafanyia sawa Wakenya. Ikiwa ni masala ya kuangalia sava na ni masala ya kuangalia hali ya gharama ya Wakenya, Wakenya wa chini wanapata tabu sana. Ndio ukasikia wengi katika Wakenya wanalia, ndio ukaona haya maandamano ambayo kwamba maandamano hayamaliziki na hayatomalizika kwa sababu Wakenya ndio wanaumia. Na makamu wa rais mchunge sana. Makamu wa rais, wewe mwenyewe chunga maneno yako unaozungumza Wakenya. Kuna Wakenya wenye ufahamu mkubwa. Cheo si akili, akili nyingine na cheo ni kitu kingine. Aweza mtu kwamba hana cheo lakini ana akili kushinda wewe. Kwa mimi ni sheikh, si maana kwamba ushehe wangu ni ushehe wa akili za watu. Ushehe ni kitu kingine, akili za watu ni kitu kingine. Lazima makamu wa rais uwe makini kumuongoza rais katika ushauri wako, na wale walio ambao kwamba karibu na rais wawe makini kuweza kumsaidia rais kuongoza nchi, lakini si kuweza kutoa vitisho wakati ambao kwamba Kenya ni ya Wakenya wote. Kwa haya mimi nasema haya yaliyozungumzwa na KEMNAC na mwenyekiti wa KEMNAC, tuungana nayo na tukuomba rais uwe makini, usikize na uwe mwadilifu. Ikiwa kweli sava imefunguliwa, Wakenya watakupongeza sana. Utakuwa rais wa kwanza wewe kukubali kuwa pamoja sambamba na wenye kutaka usawa. Ukishinda toka hapo sisi tumekuchagua kwamba wewe ni rais wetu. Ikiwa pangine imeonekana kwenye sawa kwamba kushinda, kama ulivyosema, inua mikono, lakini sawa ifunguliwe na maisha, gharama maisha ipunguzwe. Kwa haya mimi nasema nimemaliza na hapo.